Hivyo naomba nitoe taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo iliyomalizika mwezi Disemba 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hiki tumepokea halmashauri yako ya Jiji la Dar es Salaam zaidi ya bilioni 317 ambazo tumepokea katika wilaya yetu. Kwenye elimu msingi ni zaidi ya bilioni 21, kwenye elimu sekondari ni zaidi ya bilioni 36 na kwenye afya ni zaidi ya bilioni 117 na barabara ni zaidi ya bilioni 134. Hivyo idara zote ambazo Mheshimiwa Rais ameleta ni zaidi ya bilioni 317. Hivyo kwetu sisi tumeona ni upendeleo mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni baadhi ya miradi ambayo tumeendelea kuitolea taarifa kwenye halmashauri yako. Hii ni miradi ambayo imekamilika. Kituo chetu hiki cha afya sasa kimekamilika, kiko kwenye hatua za mwisho mwisho za kuweka pavement, lakini huduma ya afya imeendelea kukamilika. Hiki kituo kimejengwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 4. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yako sasa imetenga fedha ya kwenda kujenga vituo kama hivi viwili ambavyo vinakwenda kukamilika. Kisukuru tunakwenda kujenga kituo kama hiki kizuri, Mongo la Ndege tunakwenda kujenga kituo kama hiki, lakini Mnazi Mmoja na Pugu tunakwenda kujenga vituo hospitali ambayo ina hadhi ya kiwilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yako ya jiji la Dar es Salaam kwenye eneo la elimu sekondari tumeamua sasa kuna kwenda kujenga shule za kisasa za sekondari. Hizi shule za kisasa za namna hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kakangu Mushi anajua na Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Kipunguni wanajua. Shule hii sasa zina lifti na zile shule zote 8 ambazo zimejengwa kwa gorofa ambazo tulizitolea maelekezo tayari zinaenda kufungwa lifti, na shule hii tayari imefungwa lifti. Bonyokwa, mwenyekiti, sio kwa ajili ya upendeleo, lakini kwa ajili ya jicho maalum tumeenda kupeleka pia Bonyokwa ambapo na lifti pia na Bonyokwa imeshakamilika. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, shule kama hii tunakwenda kujenga Ari, tunaenda kujenga Kiwalani, tunaenda kujenga Mchikichini, tunaenda kujenga na Liwiti, tunaenda kujenga kwa ajili ya maabara pamoja na ofisi za walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yako ya jiji la Dar es Salaam imeendelea kutenga fedha nyingi kwa ajili ya ukamilishaji. Shule kama hii ndio tunatakiwa kwenda kujenga Vingunguti, na hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, wameanza kusafisha eneo kwa ajili ya kuhakikisha Vingunguti tunaenda kujenga kama hili shule, kwa sababu ya idadi pia kubwa ya watoto pale eneo. Eneo tayari mkandarasi tayari amepatikana, wiki ijayo tunaenda kusainiana na mkandarasi kwa ajili ya ujenzi. Lakini shule kama hii kwa kaka yangu pale Sultani inaenda kujengwa Upanga, na ndugu zetu wa CRDB wametuunga mkono kwa ajili ya kwenda kujenga shule kama hii ambayo ndani ya mwaka mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, shule hiyo imekamilika katika ujenzi wa mwaka mmoja, na mwezi ujao tunategemea watoto wanaweza wakaanza kusoma. Lakini pia kama haya mashule mengine ambayo tunakamilisha kwenye elimu msingi, pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kujenga kukamilisha kama hii ni shule ya Olympio. Unakumbuka halmashauri ilipitisha fedha ya ukamilishaji wa jengo la Olympio, na tunataka shule zingine pia za msingi twende tukajenge pia shule kama hizi. Kuna baadhi ya maeneo yana msongamano mkubwa wa wanafunzi, na hata changamoto Mheshimiwa Mwenyekiti tunayopata ya madawati ni kwa sababu ya uhaba wa madarasa. Sasa halmashauri yako Mheshimiwa Mwenyekiti imedhamiria kuhakikisha inakwenda kujenga mashule kama haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa niaba ya serikali amewasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani. Na ndugu wajumbe, taarifa hii ni ya kipindi cha Juni Desemba 2025. Na hivi punde kama wiki moja ya nyuma tulikuwa na vikao vya bajeti. Yako mambo ambayo yatafanywa kuanzia Januari kwenda Juni, na tutakuwa na ilani nyingine. Haya ni mambo ya nyuma. Sasa kama mlivyoona, kamati yenu ya siasa wilaya ilikagua miradi hii. Baada ya ukaguzi ikafanya vikao vyake kuanzia sekretarieti ya wilaya mpaka kamati ya siasa ya wilaya. Tukalichambua hili kablasha la ilani ambalo mnalo, na kwa niaba yenu tukawasilisha yale tuliyaona kwamba serikali iyafanye.
Ili kuzidisha mafanikio ya utekelezaji wa ilani, kwa maana kuondolewa kero na changamoto wananchi wetu wa wilaya ya Ilala. Imepita. Imepita. Sasa baada hivyo Mheshimiwa DC atanikabidhi rasmi ilani, alafu halmashauri kuu ya wilaya itasoma maazimio ya kikao chetu cha leo. Tumeazimia nini? Tumeelewana?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba nikukabidhi ilani.